Anasema. Na ndio nikakwambia kinyume na Qur'ani, mtume hakuna mahali alifanya utafiti.
Na hiyo ya Musa unaamini, si ndio?
Eh?
Hiyo maneno ya Musa hata kwa Biblia unaiamini?
Hiyo maneno ya Musa, lakini kwa caution, kwa tahadhari, kwa sababu kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa nini?
Yeah. Kwa uongo.
Kwa hivyo kuna mengine ninachukua tahadhari, kwa sababu kitabu cha Mithali, mpe huyu Mithali 14:15.
Mjinga huamini kila neno.
Mimi sitaki tu, mimi nataka kupa maandiko, sitaki nitoke nje ya maandiko, alafu nikufundishe hiyo, au nimpe Mwalimu Shabani habari hizi za Ibilisi kumdanganya. Huyu jamaa amekuja na swali, ndio tunajaribu kulijibu. Ibilisi anaambia Mungu hakuwakataza kula huu mti isipokuwa mtafanana na Mungu ama mtajua elimu ya mema. Je, na perspective ya Qur'ani Ibilisi aliwahadaa vipi? Kwanza kwenye Biblia kuna makosa. Kosa la kwanza, wanamsingizia mwanamke ndiye alihadaiwa na Ibilisi kisha akamuingiza mme wake. Qur'ani inasema walihadaiwa wote wawili na waliambiwa nini ndio wakala katika ule mti. Kwa hivyo hizi ndio kusho ambayo tunachukua. Maneno mengine yako hatuwezi kuyaamini moja kwa moja. Twende.
Mjinga huamini kila neno,
Mjinga huamini kila neno, bali mtu mwenye busara kama mimi.
bali mwenye busara huangalia sana endavyo.
Mpe Ochola. Ochola, mjinga huamini, lakini mwenye busara.
Kila neno anaangalia kwanza.
Wewe nikikwambia Ochola, mimi ni mkali kama simba, nimemaanisha nini?
Wewe ni mkali kama simba, lakini wewe si simba.
Alafu nikisema kesho mimi ni kondoo, kondoo na simba wanafanana?
Hamna.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa?
Mimi mkali kama ama mimi simba shujaa, si ni kweli? Alafu baadaye nikajifanya kesho kondoo. Simba na kondoo kuna mahali wanaingiana.
Hapana.
Mjinga huamini,
Kila neno.
lakini mwenye busara anaangalia sana aendavyo. Sasa ni wewe busara, sio kila kitu kimeandikwa. Maadamu tushapewa tahadhari na Qur'ani imeshasikitisha kutoa tahadhari, we must take care. Tujihadhari sana na waandishi. Hata katika Uislamu kuna watu ambaye baadhi walipokea hadithi, lakini tukiwaangalia maneno yao sio nini, inatupa hiyo hadithi ni dhaifu ama haikubaliwi.
Sasa hapo kwa Biblia nimekupata. Kuna mingine tutasoma tuiangalie, hata kama tutaziwacha hivyo sawa, madamu tuzisome tu.
Ndio
Sasa niko nataka ni tuangalie tena Quran, perspective ya Quran.
kwa Qur'ani namna. Haya, sawa basi. Mwalimu wangu Shabana amekuja, lakini anachelewa sana, anachelewa sana. Na ukichelewa, mimi niko hapa na kesho nipo nitalamba, alafu nikapumzike. Kwa hivyo Mwalimu Shabana, njoo umpatie huu Qur'ani perspective ya Adam, vipi alidanganywa na Ibilisi, kwa sababu tumeona perspective ya Biblia, sasa tunataka perspective ya Qur'ani.
Na mimi nakuuliza hivi Sheikh Salim, mimi umeniweka benchi mpaka lini?
Benchi ya nini?
Sinafikaga mbele ya Shabani. Haya, wacha nisome, wacha niheshimu walimu. Ananiambia niheshimu walimu.
Haya basi, ama uje hapa ukasomewe.
Siwezi sema nyinyi wawili mkiwa, siwezi sema kitu.
Waislamu. Haya basi, Waislamu maji ya kunywa.
Wewe tumana maji ya kunywa hata ya kufungua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tumana maji na tende.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna suti.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful, sustainer of all, creator of the heavens and earth. Peace and blessings be the last messenger and the seal of the prophets, Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa. Ndugu yangu Salim anasema nachelewa. Ni kweli nachelewa kutokana na hali yangu vile ilivyo. Unajua mie na mambo mengi kweli, yani mtihani ninayo na yeye anaijua mitihani yangu. Sasa ukiona nachelewa wewe nivumilie tu. Siku zingine na wewe si mimi nawahi. Yaani wewe umewahi siku mbili tu basi maneno yanakutoka na suti yako. Yaani ukiona tu Salim kavaa tu suti na tai, basi ujue hatuna amani huu muhadhara.
Piga ingine. Nimekuta karibu.
Inshallah najua kesho unaondoka.
Kesho niko tu mada, naondoka baada ya mada.
Kesho unamaliza muhadhara unaondoka. Kuanzia Jumamosi muhadhara ni wangu, sitaki tabu na mtu.
Na utafungwa hapa, Mungu mmoja, hamna mwana. Ukifanya 500 chukua kwa.
Naam, Mr. Ochola, mpatie mic. Habari yako mwana?
Salama sana.
Mzima eh?
Ndio.
Perspective ya Qur'ani kuhusiana na tukio la shetani kumdanganya Adam, Mwenyezi Mungu anahadithia kwenye Qur'ani katika sura ya 7 Al-A'raf aya yake ni ya 19 na 20.
Sura ya 7
Sikiza vizuri, the Hates Al-A'raf lini?
aya
Aya yake 19 na aya 20.
19.
Naam.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adam, na wewe Adam, kaa peponi pamoja na mkeo
Sawa. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna.
na kuleni mnapopenda, lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao.
Ndiyo. Mpe kwanza. Qur'ani inasema Adamu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, kaa na wewe na mke wako katika hiyo pepo paradiso, kaeni humo, kuleni kila kitu, lakini huu mti tu msiukaribie. Sawa eh?
Sawa.
Sasa huo mti inategemea ni matunda au mti wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu anasema wala takraba hadhihi shajara. Unapata vizuri eh? Anasema msiukaribie huu mti huu. Kwa hiyo onyo ambalo Mwenyezi Mungu alilitoa kwa Adam na mke wake, aliwaambia kaeni peponi yangu, pepo yangu kaeni, kuleni kila kitu, lakini mti huu msiule. It was just a test from Allah. Ili kwa ni majaribio. Tayari Mwenyezi Mungu, the plan ya Mwenyezi Mungu alikuwa lazima amlete duniani. Endelea na aya.
Basi shetani naye ni yule Ibilisi aliwatia wasiwasi.
Shetani akaanza kuwatia wasiwasi. Sasa perspective inakuja sasa. Wasiwasi gani aliyowatengenezea huyu jamaa? Endelea.
Inaendelea kusema ili kuwadhihirishia aibu zao walizofichiwa.
Shetani akawatia wasiwasi ili wadhihirishiwe aibu waliofichiwa. Kuna aibu fulani ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaficha wale walikuwa hawajui kama wako kinyume. Umeelewa vizuri eh? Aibu gani hiyo? Endelea sasa.
Na akasema Ibilisi,
Sasa Ibilisi sasa akafichua ile aibu sasa. Sikiza maneno.
Mola wenu hakukukatazeni mti huu ila kwa sababu hii, msije kuwa malaika
Sababu gani? Kwanza akawadanganya, akawaambia ya kwamba Mola wenu hajakukatazeni msile huu mti isipokuwa anajua mkila mti huu nyie mtageuka, mtakuwa malaika nyie. Anawadanganya kwanza, sehemu ya kwanza hiyo. Au takuna malakaini, nyie mtakuja kuwa malaika nyie. Kwa hivyo huu mti anajua mkila tu mnakuwa malaika, anaongopea. Alafu
au kuwa miongoni mwa wakao milele wasife.
au takuna minal khalidin. Mpe maiki.
Hata kama ni mzee wangu, acha nikae mguu yangu mbaya.
Hizi ni sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwafichua aibu yao. Nini? Min sawatihima, yani ile uchi yao, kwa sababu wenyewe walikuwa wamekaa, walikuwa hawana nguo ujue kule, wanadunda tu kokolo kokolo, peperu peperu, puka puka, wa wa. Huyu jamaa makaga liwazi, yule naye kule majungu ya maharage yote yako nje, wanatembea kwenye pepo. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Sasa shetani akaja akawaambia jinsi gani huu mti huu sifa zake. Kwanza unakufichua mambo ambayo ulikuwa huyajui, utayajua. Jambo la kwanza, kuna vitu Mola wenu nyie amekuficheni mvijui, mkila tu mtagundua, mtafunuliwa akili ya ziada ambayo mmefichwa. La kwanza. La pili, mtakuwa malaika nyie kama hawa malaika, maana wale walikuwa binadamu wale, hawakuwa kule, kuna malaika. Kwa hiyo akaambia au takuna malakaini, nyie mtakuja kuwa malaika wawili, yani Adamu malaika mwanamume na huyu mke wake atakuwa malaika wa kike. Au takuna minal khalidin, au mtakuwa wenye kuishi milele hamfi. Kwa sababu shetani alijua kabisa ya kwamba akiwatengenezea mfumo kwamba eti watakuwa malaika, na wanasema tule nini bwana, na sisi tuwe kama jamaa bwana. La pili, au takuna minal khalidin, au mtakuwa wenye kukaa milele hamfi. Wakasema kama huu mti unakula haufi, tukaupige. Umeelewa vizuri bana eh? Kwa sababu tayari shetani ameshajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza ule mti kwa sababu ana sababu zake. Lakini shetani akaenda akawakoroga, akawachanganya na akawafichulia siri. Lakini mambo yake mawili shetani akawa ya uongo, moja likawa la kweli. Mojawapo la lile mavazi, yani yule uchi. Unaelewa vizuri eh? Walijitambua, bana, wakatafuta mahali vitu wajitaficha. Umeelewa vizuri eh? Hili lilikuwa la ukweli. Lakini kuwa malaika ni la uongo na kuishi milele ni uongo. Umeelewa vizuri eh? Kwa perspective ya Qur'ani imeeleza Ya kwamba inafanana tu na Biblia baadhi ya majambo. Umeelewa vizuri jinsi Biblia ilivyoleta report na hata Qur'ani pia inakaribiana baadhi ya majambo.
Naam.
Biblia imesema tunda, Qur'ani imesema mti. Tunda haliwezi patikana isipokuwa upatikane mti. The same tu, umeelewa vizuri.
Ndio.
Biblia imesema ya kwamba Mungu aliingia akawauliza, mbona nyinyi mnajificha? Ah, sisi tuko uchi bwana. Ndio ile Qur'an inasema min sawatihima. Umenipata vizuri? Kufichua uchi zao. Kwa hiyo haya mambo yanakaribiana, kuna similar. Umeelewa vizuri between the Quran and the Bible. Pia Qur'ani pia inaelezea katika mfumo kama huo. Hii ilikuwa ndo sababu Mwenyezi Mungu anaeleza aliwadanganya na wale wakaingia mkenge, walivyoingia mkenge wakala ule mti. Umeelewa vizuri?
Kwa hivyo ile ya Biblia ya kufanana na Mungu haimo kwenye Quran.
Kufanana Mungu, kufanana, yani Mwenyezi Mungu kufanana na nani?
Hebu soma hiyo Mwanzo 3:3.
Okay. Sura ya 3 mstari wa 3 Genesis.
Mungu kufanana na mtu. Hiyo uliambiwa ni hekaya za Baruaja katika sakata ya gururi ya Baruaja ndio hii.
Ya Muhammad bin Ali KTN jicho pevu. Anakwambia paruanja la miadarati. Da, ile wanangu ile story ilikuwa chana, ilikuwa inaenda ikafika kwa Matthew Itere. Alafu ikatoka kwa Matthew Itere sasa ikawa inaelekea mahali fulani hivi. Mohamed Ali alikimbizwa nchini Marekani.
Alienda Norway.
Alienda Norway. Lile duda chana nalo lile paruanja.
Walikimbia
Paruanja lilikwenda ikawa watu saa 12 ile tunaswali haraka haraka, Allahu Akbar, Allah akbar, Allah akbar, unawahi KTN kwanza ukae pale uangalie paruanja la miadarati. Ile kitu ilikwenda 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 ikafika mpaka kwa Matthew Iteere akiwa kama ndo kamishna. Inahama kwa Matthew Iteere sasa.
nao wakakimbia nchi mpaka alisainiwa mpaka akapewa bunduki.
Aya, inahama. Famasiani inaenda ikatoka Matthew Iteere. Ya! Kuna mara ikawa inaelekea. Ai, Mohamed Ali tunasikia ya hayupo Kenya. Famasiana ni nchi. Don't joke with Kenya my friend.
Kwa hivyo Mohamed Ali si wa kwanza, kuna wengine hapa Baruaja ya Biblia. Sikiza sasa, tunaanza 4.
Kuna paruanja la Biblia sasa hilo hapo.
Inaitwa sakata ya gururi ya Baruaja. Sikiza, tunaanza 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakaokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Unaona, mpe mic. Mpe kwanza. Umesikia hivyo vitu eh?
Naam,
Yaani inakaribiana kama Qur'ani. Nyie mtakufa nyinyi. Lakini mkila huu mtafumbuliwa. Ndio kama Mungu. Yaani kuwa kama Mungu maana yake Mungu si hafi. Umeelewa vizuri eh? Yaani nyie mtakufa nyinyi, lakini mkila mti huu mtakuwa kama Mungu. Yaani maana Mungu hafi. Sasa anajua shetani Mungu hafi. Kwa hiyo kama mkila ndo kama Mungu, maana yake ile kama Mungu maana yake ni kutokufa. Sio tu kufanana na Mungu katika mfumo gani?
hapo nimekuelewa sasa. Kwa hivyo kukua kama Mungu ni kutokukufa.
Nipata ni kutokufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Qur'ani 25:58 Mwenyezi Mungu anasemaje? Watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Allahu Akbar.
Rudia tena, rudia tena.
Nirudie tena hiyo, nafikiri unajua lete hela. Mimi nimepata tabu sana kusoma Dux. Wewe umesoma Dux wewe?
Tunakuiona kwa
25 58.
Watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Afu pale chini pale kuna maneno pale, wa ibadu rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
la ilaha.
Nilikuwa nashindanaga na Wasomali wale tulikuwa nao kule katika chuo cha Wamasri, walikuwa wanishinda kwenye hifadhi, lakini walikuwa wanishindi kwenye kiraa. Wakianza kile kiraa chao kile, basi mimi nawaambia subirini tu, tembeeni na hifadhi yenu, mhifadhi yenu. Ikifika zamu yangu mimi napiga sabirata ile misauti ile. Wanasema wallahi huyu mtu ya akhi taabani ya akhi. Mimi huyo. Lakini kwenye kuhifadhi Qur'an Wasomali mnatisha. Wallahi numero 1 wanasema Wafaransa. Namba 1 wa Somali kuhifadhi Qur'an. Hiyo tukatae tukubali na ndio ukweli utabaki. Mtoto wa miaka 5 Qur'an yote, wow, kameza yote. Alafu sana kusomea hurufu kwa hurufu, wallahi alazim. Yote kwa sababu ile alif ahmari yenu ile, alif ahmari, iskari, sijui te nini? Te nini ile?
Abadhaki wewe umesoma Duksi, umesoma Nakuru.
Huwa amesomea madrasa inaitwa Makarim al Akhlaq kule Nakuru hiyo.
Kasoma. Kasomea makali balakhlaki Nakuru.
Tunasoma na yeye uko, mimi mzee, yeye mtoto.
Unasoma ile alif fatha a, b fatha ba, t fatha ta hivyo.
Ni hivyo, usiruke.
Alif ahmar umesoma wapi bana wewe hujui bana? Haya dhadi, haya soma dhadi, dhadi inaitwaje dhadi? Dhadi nini?
Mimi nimesoma Ahmad, Duksi, nimesoma Alifu Ahmad.
Ah, dhadi nini? Haya dhadi nini?
Hapana, wacha hiyo.
Sasa
Unasikia? Alikuwa anakaa kambi Somali pale Nakuru pale chini bondeni pale panaitwa kambi Somali.
Sasa je, kashinda kusema dhadi nini?
Anakaa kule.
Si unasikia Ali?
Makarim al Akhlaq.
Hajui dhadi nini? Ikiwa alif ahmar, be oskari, haya dhadi nini? Hajui. Hajui. Ngoja soma duksi, umesoma kwa Waswahili Jereri bana.
Anajua
Hebu soma hiyo Qur'ani 25:58.
mwalimu Kenya anaitwa Ali Amin. Alikuwa amehifadhi Qur'an hapa Lelwe.
Fanya, hebu naomba kiti kimoja kiende pale. Naomba ni kitu kimoja, dada yangu Jeni kafika, nipelekeni kiti. Alisoma Qur'an.